Nitambue kama msanii.
Oh.
Unajua hiyo mi naifanya tu kwa muda tu, kwa muda eh. Wanitambue tu kama msanii.
Ya, ukisimulia kunalia mambo shakuwa magumu hayo. What I mean is nikuuliza swali najibu swali moja kwa moja, tuende swali la pili na bado la kwanza. Ajajibu ya my host Dibe hapa and this is Secret of Future one on one interview. Side niko na mwamba, si mwingine ni Mr. Kiriku the Vibe. Bro, ni aje?
Poa sana.
Siku nyingi sana.
Yeah bro, kabisa.
Labda kwa upande wangu kama si mimi ndio naona tu umeputa kwenye game ama wewe ndio umeamua hivyo ama?
Ah, kwenye game bado niko. Sijatoka bado.
So kama audience ama fans wa muziki ambao tunakubali muziki wa kambi, so kwa swali moja nataka kuuliza wewe upande wako Mr. Kiriku the Vibe. So unaweza kutuambia huko upande wako vipi umeshift kutoka kwa music kuingia kwa content creation ama kote unapiga?
Ah, mimi kwa sasa hivi kwanza sasa hii nafanya kwanza content kwa muda. Sio eti kwamba nafanya content nimeacha music, no. Music bado nafanya. Ila content naifanya tu kwa muda tu. Yeah, ni hivyo.
So kwa ule msemo ambao unasema kuwa mtaka vyote ukosa yote, wewe unatuambiaje kuhusu hilo?
Ah, hiyo mimi sikubaliani na hilo. Yeah.
So kwa upande wako unaweza kumanage pande zote mbili, unaweza kuwa kwa muziki bado kufanya content creation.
Yeah, of course. Naweza nikamanage pia.
Labda kuuliza upande wako kama content creation now, siku hizi kama msanii. So challenge gani ambazo unapitia sana huku kwa kufanya content hizi?
Ah, sana sana kwa sababu mimi ni first time yangu sasa kufanya vitu kama hizi. Challenges zipo nyingi tu kwenye upande wa kwenye hizi mambo za content. Zipo nyingi tu challenges.
So, labda unaweza kutumention hata mbili ambazo umewahi kuziface ukasema watu ambao hawajui game ya content wakikutana na hizi labda wanaweza kuvunjika moyo, kitu kama hicho.
Ya, unapata content zingine unaambiwa ushoot, like ushoot tuseme kama mwendawazimu barabarani, wewe unaweza ukashoot kweli?
Upande wangu ni ngumu ya.
Yeah, ni kama yani challenges ziko nyingi, kuna ile aibu fulani utaifeel hapa kweli, yeah, kitu kama hicho. Yeah.
So labda kwa swali moja, wewe una manage aje kufanya content at the same time bado unasema unafanya music? So kwa upande wako kama msanii, kama content creation, so una manage aje hizo vitu mbili?
Ah, that's why nikasema naifanya kwa muda. Ya, ikifika time ya kuachia nyimbo pia narudi kwenye game nafanya, then nikiona kidogo tena narudi tena pia, nitakuwa tu nazimanage hivyo hivyo taratibu.
So kwa upande wangu kama nilivyoelewa, labda nitakuwa nimeelewa vibaya. So unataka kumaanisha kuwa ikiwa ni time ya music una shift kutoka kwa content unaenda kwa music. So ikimaanisha kuwa ukienda kwa music, content pia kwanza umeiacha hivyo. Time tena ukitaka kuja upige content kiasi unaachana na music unakuja content, ama ulikuwa maanishaje?
Ina depend sasa hapo because unajua kwenye music inabidi sasa wewe mwenyewe si already ni content creator, wewe mwenyewe ndo unafaa upush muziki wako, unafaa ufanye ma challenge, ucreate kitu ambayo kitu hata ma audience wakiona wanasema "Eh, huyu jamaa kweli alikuwa anamaanisha kufanya hii kitu." So yani kiufupi mimi nafanya hivyo ili yani kama ile kujiandaa. Ya, na namshukuru Mungu hii content create kidogo naizoea zoea.
Inaenda.
Yeah.
So labda unaweza kuambia audience pale ni kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu content creation?
Kitu ambacho watu hawajui kuhusu yani venye mimi napitia ama?
Amini kuhusu kazi ya content creation. Labda unaweza kuwa mtu anasema ah, hii kitu ni easy, hata mimi naweza nikafanya. Labda kuna zile challenge ambazo ukiingia na kugundua ah, kumbe kitu ni ngumu hivi. KIRIKU Vibe pale ana struggle sana. So unaweza kuwaambia pale kitu ambacho hawajui in case wakuwe wakiwa passionate na kuanza hii kazi wakuwe tu wako na hiyo challenge yote kukutana nayo itakuwa poa.
Ah, mimi nitawaambia tu kama wako na ile feel ya kufanya wafanye tu. Kwa upande wangu mimi hii content creator sio ngumu. Ya, kama wanahitaji kufanya wafanye tu ma audience. Unajua hii kitu watu bado hawajaelewa, sometimes hii kitu huwa inalipa. So yani wafanye tu, ya inaweza ikafanya waka make it somewhere.
So labda turudi upande wa music now. Tumeongea sana kuhusu content creation. So Mr. KIRIKU Vibe, hivi karibuni naona kama kuna vile umeyumba kiasi kwa upande wa muziki. So unaweza kusema kuwa Content creation ndio imekuzima wachana na music, ama kuna zile challenge ambazo unaweza kusema ah, kuliko I mean hizi kuzimanage, labda kwa ni shift kidogo huku, pale nitajisort ama pale nitakuwa nimesettle then nitarudi huku.
Ya, ni kweli nimezima kiasi kwenye music, ni kwa sababu, lakini sio ati makusudi, kwa sababu
Labda hizo sababu ndio tatu zijue sasa.
Sasa hivi unajua kidogo management yangu kiasi imeyumba. Ya, na ukiachana na hilo, mi niko na mangoma ziko studio, but sasa maproducer ndo kidogo ananiangusha sana. Yeah.
So labda utuambia unakuangusha kivipi, yani kazi haufanyi vizuri ama kuna vile wanakuchenga ukiwaambia bro, leo tunafaa tufanye kazi, afu anakuambia ah, kuja siku nyingine, ukikuja usiku bado anakuongelesha vitu kama hizo maji.
Kazi mi nafanya vizuri. Hakuna producer atakayeniita alafu mimi nikakosa kwenda. Kazi nafanya vizuri, sema tu ni pale ambapo mimi sasa nimesha record nyimbo. Sasa kwenye kutoa nyimbo producer ndo kidogo ananiangusha, so unapata anarudi na nyuma. Unapata account zangu zote zinashuka, sijui hizo manini ma watch hours something like that zinashuka. So yeah, hiyo ndo changamoto yenye sahii mi napitia. Na ingine ni management. Yeah, management yangu kidogo pia nayo haiko sawa.
Vipi, wamekukimbia maji?
Hapana, hawajanikimbia. Wacha nitoe tu siri kiasi.
Hiyo tu tunangoja sasa.
Waliniambia kwamba this time hawataki nitoe audio peke yake, so wakaniambia kwamba this time tunataka utoe at least kama itakuwa visualizer ama video ya support. Kwa hivyo ya ni hivyo tu.
So sasa unajipanga panga ili ufanye kitu kama hicho, si zile ambazo tumezoea wasanii wa kambi ni audio tu peke yake afu tupostia.
Sasa hii inakuja kivingine bro. Ya, nakuja kivingine kabisa na natumai mashabiki wangu watanipokea tena kwa mara ya pili.
Nakubali sana.
Yeah.
So labda uliongelea kuhusu nani, kuhusu producers ambao kuna vile unakuwa si wewe peke yako, kila msanii huwa ana complain hivyo. Anasema kuwa producer wanawaangusha vitu kama hizo. Kwa upande wako ni kitu ambacho ma producer wa kambi wanaweza kurekebisha ili kufanya sanaa kambi kuwe poa zaidi?
Kitu chenye mi nitawaambia maproducer inafaa wa manage time zao. I mean, unapata producer anakuambia siku fulani kuja uchukue nyimbo yako. Unaenda pale unapata nyimbo bado kabisa, unaona. So ile kuna venye inamdisappoint msanii taratibu. Na yani inamkula tu taratibu, hata kuna time anasema mimi sitafanya kazi na huyu producer. Unaona, ni hivyo tu eh.
So kwa wale ambao I mean, kwa wale audience hapo nasema kuwa wasanii wa kambi kuna vile wako na mchezo, so kuta wasanii wa kambi kuna zile development hazipo, msanii anapiga style moja ama kuna vile msanii anaimba nyimbo moja kwa mwaka ama baada ya miaka 5 anatoa ngoma nyingine. So kwa wale audience ambao wanasema neno kama hizo, kuna ukweli ama kuna vile tu wanataka kwa toa ile motivation?
Eh, ukweli upo, hata mimi nimeona kitu kama hiyo. Unapata msanii kwa mwaka yani anaimba tu nyimbo style moja tu, unafaa uchange ladha. Unaona, unafaa uchange ladha. Kama mimi this time niaibie tu siri ingine, this time nakuja na bongo flavor, lakini sitawaambia title ya nyimbo. Yeah, this time nakuja na bongo flavor.
Kama audience ambao wanakubali sana wakati chini wakingoja.
Yeah, wakae tu rada. Yeah.
Neno moja kwa audience wako wanakubali sana, unawaambiaje pia?
Nitawaambia tu kwamba waendelee kusubiri, wakuwe na subra kiasi, kwa sababu mimi huku kidogo naandaa andaa vitu. So wasikuwe na ile kusema huyu kijana anafanya mchezo, hapana. Ya, wakae ready na natumai watanipokea tu ya.
Oh, lakini kwa sasa audience wako ambao wanakubali wewe wakutambue kama content creation au msanii?
Wanitambue kama msanii.
Oh.
Unajua hiyo mi naifanya tu kwa muda tu, kwa muda eh. Wanitambue tu kama msanii. Yeah, Kiriku Vibe.
Wow, so neno moja kwa fellow artist ambao wako kambi pia unaweza kuambiaje kwa pia motivation wasivunjike moyo katika kazi zao?
Yeah, waendelee pia kung'ang'ana, sisi tuko hapa kupush talent. Yeah, waendelee tu kung'ang'ana, sisi tupo, tuta show love. Yeah, wasikufe moyo.
Kubali sana. Thank you for time and I appreciate that, Mr. Kiriku.
Pamoja sana.
Wow, yeah. I'm a host D44 D4 141 DB KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview, nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.